Bwana Yesu asifiwe. Misisi Yesu. Amen. Tunamshukuru Mungu ametupa siku nzuri na ibada nzuri kuja mbele zake kumwabudu katika ibada hii yenye matukio ya ubatizo, kipaimara, kumshukuru Mungu, kumsifu, kumwabudu, kumtolea sadaka zetu. Kwa hiyo tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Divine Studio Records.
Saa nyingine tunapolitia jina lako mahali hapa mbele ya madhabahu yako takatifu, tumesimama na kuinamisha vichwa chini kama ishara ya unyenyekevu, kama ishara ya kupokea kwa moyo, kama ishara ya kula na kunywa mezani pako, e Bwana, chakula cha mbinguni. Asante kwa kuwa umetuandalia. Neno lako ni chakula cha uzima. Neno lako ni taa na mwanga wa njia zetu. E Bwana, kama ayala aoneavyo kiu vijito vya maji, vivyo hivyo nafsi zetu zimekuonea kiu, e Mungu wetu. Tunakusihi sasa useme nasi sasa, sema na watoto wako, sema roho zetu, sema nafsi zetu, sema na akili zetu, sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu, katika jina na damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Ili neno likaguse akili na fahamu zetu, likaguse mioyo yetu, likaguse maisha. Asante Mungu kwa ajili ya kusanyiko hili. Sema na watoto wako, e Bwana. Tunakuhitaji mno kuliko kitu chochote katika maisha yetu. Katika jina na damu ya Yesu Kristo Mwokozi, tuko tayari kusikiliza. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu tunaipata leo kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu. Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 hadi ule wa 20. Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 hadi 20. Nasoma katika jina la Yesu. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amina. Hilo ndilo neno la Mungu. Hongereni kwa sherehe za Christmas. Bila shaka wote mmesherehekea vizuri. Amen. Dunia nzima imesherehekea vizuri Christmas. Christmas ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Christmas ni birthday ya Yesu. Kwa hiyo wote tumesherehekea vizuri. Ngoja nikuulize swali dogo. Umeshasherehekea Christmas miaka mingapi? Kila mtu ana miaka, ana idadi ya miaka ambayo amesherehekea Christmas. Kweli au uongo? Amina. Kama una miaka 12, basi umesherehekea Christmas miaka 12. Kama una miaka 30, umesherehekea Christmas miaka 30. Kama una miaka 50 au 40, umesherehekea Christmas miaka 50 au 40. Amen. Je, hiyo miaka yote uliposherehekea, kuna badiliko lolote umesikia ndani ya moyo wako? Kuna kitu kimezaliwa ndani ya moyo wako? Yesu alipozaliwa katika familia ya Yusufu na Maria, maana kuna kitu kipya kimezaliwa pale ndani ya ile familia. Amen. Na kwa bahati mbaya sana, adui hataki kitu kipya kizaliwe. Kwa kama kwako hakijazaliwa kitu, basi adui amechukua, amezuia kisizaliwe kitu. Lakini kama kuna kitu kimezaliwa ndani yako, kama kuna badiliko lolote limetokea ndani yako, maanake kweli umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sema amina. Adui Herode alitaka kuzuia Yesu, akasema nani amezaliwa zaidi yangu? Ikabidi Yesu akimbizwe akafichwe kule Misri. Maana Herode alitangaza watoto wote wauawe chini ya miaka 2. Herode hataki kitu kipya kizaliwe, anaua kitu kipya kisizaliwe ndani yako. Ndio sababu watu wengi sana wamebatizwa wakiwa watoto wadogo au wakiwa watu wazima, lakini leo wameacha kanisa. Kwa sababu Herode hataki kitu kipya kizaliwe ndani yako. Nawasihi sana, hebu waliobatizwa wote wanyoshe mikono. Waliobatizwa wote wanyoshe mikono. Amina. Natamani na kuombea, ni maombi yangu, hicho kilichoingia ndani yako cha kiroho, cha kimungu kisiondoke mpaka mwisho wa maisha yako. Sema amina. Ndio. Ubatizo ni kuzamisha kwenye maji au kumwagia maji au kunyunyiza maji kwa neno la Mungu na imani. Viko vitu vingapi pale? Vitu vitatu: maji na nini? Neno na nini? Na imani. Asante sana.
Hivyo vitu vitatu vikiungana vinafanya kitu kinachoitwa ubatizo.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Tubuni mkabatizwe, mpate ondoleo dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu,
Ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa nani?
kwa watoto, na kwa watu wote walio mbali,
Watoto wenu na wote walio mbali, walioko huko Afrika, walioko Tanzania, walioko Losirwa, walioko Silalei.
na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Amina. Vizuri sana. Umesikia hilo neno eh? Ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu. Kwa hiyo mtoto akibaguliwa unamnyima hiyo ahadi ya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Lakini ukisoma Matendo ya Mitume 16, 15, 20, 34 utaona jinsi ambavyo yule alibatizwa, ikasemwa alipobatizwa yeye na nyumba yake, yeye na nyumba yake. Manake nyumba sio jengo. Nyumba yake manake wale wanaoishi pale nyumbani wote, wakiwepo watoto wadogo wakabatizwa. Amen. Lakini akasema hivi katika kitabu cha Kutoka, hiyo napenda sana. Kutoka 10:9 na 10. Musa alipotakiwa kuwatoa wale wana wa Israeli katika nchi ya Misri, alipoenda kwa Farao, Farao akamwambia utaacha vijana, kwa kuwa alijua kwamba vijana ndio taifa lenye nguvu, ndio wenye nguvu ya kufanya kitu, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye taifa. Akaambiwa hivi, utaacha vijana, utaacha watoto, nenda na wazee. Musa akasema hivi, hapa habaki mtu, tutakwenda na ng'ombe zetu na kondoo zetu na mbuzi zetu na watoto wetu na vijana wetu wa kike na wa kiume, wote tutakwenda nao. Haleluya! Unapookoka, unapompokea Yesu, unapokubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakwenda na nyumba yako yote. Haleluya! Mpaka mtoto anayenyonya, mpaka kondoo wanaokoka, mpaka paka na mbwa, wote wataokoka kwenye nyumba yako. Shangilie Bwana Yesu. We hujawahi kuona paka wa jirani anahamia nyumbani kwenu? Hujawahi kuona huyu mbwa wa jirani anahamia kwenu? Manake anajua huyu mtu wa Mungu ameokoka. Yale mateke ambayo ningepigwa kule bila sababu, wakigombana baba na mama na mimi napigwa mateke nikipita, hapa sitapigwa, maana hawagombanagi hovyo. Mbwa anajua jinsi navyokosaga chakula kule na nyimwa chakula nashinda na njaa, huku anajua mbwa naye ni kiumbe cha Mungu, atanilisha chakula. Oh, haleluya. Wale ng'ombe wanaoshindaga na njaa na mbuzi, kwa sababu mtu anakwenda kulewa, hajali kuwalisha wakashiba. Ng'ombe ni viumbe vya Mungu, amepewa kae navyo. Anajua huyu mtu wa Mungu anajua mimi ni kiumbe cha Mungu, atanilisha kwa wakati wake. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Ndio. Lakini ukisoma Luka 5:18, kamata hiyo pointi ya mwisho mwisho hiyo. Luka 5:18. Kuna yule mtu alikuwa ameugua sana, amelemaa, hawezi, alibebwa kwa machela. Watu walipomwamini Mungu akambeba kwa machela, wakasema hivi, tukimpeleka kwa Yesu atapona. Na nimemkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Amen. Funika macho yako. Sema, ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, neno lako nimelisikia. Neno lako limenifundisha kwa undani kuhusiana na ubatizo. Inawezekana nilipata mashaka juu ya ubatizo wangu kutokana na maswali mbalimbali niliyosikia huko mtaani yanayohusiana na maji mengi au maji machache, yanayohusiana na ubatizo wa utoto au utu uzima, yanayohusiana na ubatizo niliobatizwa. Ee Bwana Yesu, leo umenifundisha ya kwamba ubatizo ni maji, neno na imani. Hiyo imani inayotegemea neno lako, hiyo imani inayochanganyika na neno lako na maji, ndio maji yenye osho la kuzaa watu wapya, ndio maji yenye rehema na uwezo na nguvu ya kufuta dhambi za asili na kuniondoa katika umateka wa shetani.
Inayotegemea neno lako, Hiyo imani inayochanganyika na neno lako na maji, hiyo maji yenye osho la kuzaa watu wapya, hiyo maji yenye rehema na uwezo na nguvu ya kuvuta dhambi na asili na kuniondoa katika umateka wa shetani.
Kwa jina la Yesu, huo ubatizo niliyobatizwa ningali mtoto, leo nina renew kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Huo ubatizo niliobatizwa ngali mtoto, leo nina renew kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Huo ubatizo unafanyika upya ndani ya moyo wangu.
Ubatizo unafanyika upya ndani ya moyo wangu.
Huo ubatizo ulete badiliko, huo ubatizo ulete transformation, ulete badiliko la ndani, badiliko la kiroho.
Huo ubatizo ulete badiliko, huo ubatizo ulete transformation, ulete badiliko la ndani la.
Hilo badiliko lionekane katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu. Shetani, sikia, kuanzia leo ninakiri tena kukukataa na mambo yako yote na kazi zako zote. Ninamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu leo mpaka kufa kwangu, kwa jina la Yesu. Shetani, sikia, maana una masikio. Kuanzia leo sitaki mazoea, kuanzia leo sitaki mazoea. Kaa mbali na mimi kama mashariki na magharibi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achia mwili wangu, achia roho zangu, achia maisha yangu, achia fahamu zangu, achia akili zangu, achia kila kitu cha kwangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nikamtumikie Mungu wangu kwa furaha, kwa uchangamfu, kwa upendo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu kwa wema wako na rehema zako, asante kwa upendo wako, asante kwa fundisho hilo, asante kwa watoto wako hawa. Baba, umesikia hiki walichokiri kwa midomo yao na kwa mioyo yao, na umesema Yesu atakayenikiri kwa kinywa chake kwamba mimi ni Bwana Mwokozi, basi huyo nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Naomba e Bwana, hawa wote waliokiri neno hilo, e Mungu, uwakiri Bwana Yesu mbele za Baba siku ile ya mwisho. Andika majina yao katika kitabu cha uzima, futa majina yao katika kitabu cha hukumu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Watie nguvu, waimarishe kila itwapo leo, wape afya njema kimwili na kiroho, wakutumikie kwa furaha siku zao za maisha yao yote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Eongan ongasi, eongan eongasi, ninye naibuta oltaulai, haleluya, kashibanale nakaranyaki Yesu Kristo. Eongan eongasi da eongan asi, ninye naibuta oltaulai, haleluya, kashibana le nakaranyaki Yesu Kristo. Edioloi wejinembaki nemisudori ninye Yesu, ninye ongan naimi talotenebo ninye Yesu. Eongan eongan sidai ninye naibuta oldaulai, haleluya, kashibana le nakaranyaki Yesu Kristo. Nangidamo ninye onga nailolola nungoito yaine nakaranya ki egizisenye ninye la oitare nano.
Ore lelo tung'anak botorok pookin oibatisi ntang'asa ailuku. Watu wazima wote wanaobatizwa wote dukuya tenewueji.
Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa kuwabatiza wenzetu walioko katikati yetu kama alivyotuamuru Kristo, ili wazaliwe mara ya pili wawe viungo vya Kristo na urithi wa ufalme wa mbinguni. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu uliye mchunga wa taifa lako, unawaokoa watu wako na kuwafanyia agano imara, twakusihi ulihurumie kundi lako na wajalie watu hawa Na watoto hawa ambao wanakaribishwa katika urithi wao kwa njia ya ubatizo, na kwa njia hii ya ubatizo uwapokee wawe katika umoja wa ujamaa wa Kristo, wadumu katika imani, waokoe katika utumwa wa dhambi kwa agano la neema, wakafikiria ahadi ya uzima wa milele uliotupa katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu Mungu mmoja milele na milele. Amen. Sikilizeni neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Sikilizeni pia neno la Mungu kama ilivyoagizwa na mitume na Petro na Paulo akisema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Katika Roho mmoja sisi tuliobatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Basi wakamletea Yesu watoto wadogo ili wawaguse. Wanafunzi wake wakawakemea, ila Yesu alipoona hivyo alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Amin na waambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Kwa kuwa katika imani ya Kristo tunawaleta watoto hawa na mnataka kubatizwa kwa ubatizo mtakatifu, ni wajibu wenu kukiri imani ambayo watoto hawa na watu wazima hawa watabatizwa. Nauliza, je, mnamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Kama ndivyo, tukiri kwa pamoja imani ya Kikristo inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni. Washarika, tusimame. Maibaliwe kirukoto sinyati Orkristiano.
Airuk Enkai Papa lengolon pookin, loitobira shumata enkop.
Olaitobirani le shumata airu Yesu Kristo oinoti lenye obo Olaitoriani lang.
Airu Yesu Kristo oinoti lenye obo, Olaitoriani lang. Etang'amuaki tenkang sinyati, aitamekini enkiti orpurenda neoshokini osalaba, nee nenukari, nedoiki pojur olotuata, nepuoi tenkaina oormong'i
Roruata nelo shumata netotona Enkai menye lenkolong pookin nelo alotu inaalo pee eiken iloshi lotuata.
toonkolong'i pookin, nelo alotu inaalo
Airu irkeek sinyati Orkristiano.
siri nabo sinyati orkristiano
Enkitaunoto.
wempuran neme.
Je, watu wazima mnaobatizwa, mnataka kubatizwa katika imani hii? Loltung'anak kituak loibatisa. Iyieu pee ibatisakini ntae atua ena kirukoto sinyati Orkristiano teneeku irukitoto entejo ee kiyieu. Kwa wazazi na wadhamini, katika imani hii kwa msaada wa Mungu mtaishi Kristo nyumbani mwenu, mkiwalea watoto hawa katika ibada na mafundisho ya kanisa ili wamfahamu Kristo Mwokozi wao. Kama ndivyo, wazazi na wadhamini, tuseme ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Na wauliza tena, mnamkataa shetani na kazi zake zote? Sasa semeni ahadi ya ubatizo. Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kukutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen. Je, wazazi na wadhamini, mnaahidi mbele ya usharika huu kuwa mtakuwa mfano mwema kwa watoto hawa? Kama ni hivyo, semeni kwa msaada wa Mungu tutakuwa.
Kwa msaada wa Mungu tutakuwa.
Kwa watu wazima, Mungu awajalie kutimiza ahadi hii Mpaka mwisho wa maisha yenu. Amen. Tutaomba, nyie mtaitika baadaye. Bwana, twakuomba wapokee watu hawa na watoto hawa. E Mungu wa rehema, kwa kubatizwa kwake mwana wako katika mto wa Yordan akafanyika mwili na kuwa mmoja na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wetu wa kweli, utujalie Adamu wa kwanza aliyomo katika watu hawa na watoto hawa azikwe, mtu mpya aonekane, twakusihi. Ee Bwana, twakuomba wapokee watu hawa na watoto hawa. Twaombea watu hawa na watoto, uwape uwezo na nguvu za kumshinda shetani, dunia na mwili, twakusihi. Ee Bwana, twakuomba wapokee watu hawa na watoto hawa. Umjalie kila mtu na kila mtoto anayebatizwa sasa ajazwe Roho Mtakatifu wako na wema wako wa mbinguni, afanywe mrithi wa ufalme wako wa milele kwa rehema yako twakusihi. Ee Bwana, twakuomba wapokee watu hawa na watoto hawa. Amen.
Danny Music.
Mataranyaki Olaitoriani, mataranyaki ilubot pookin enkop, mataranyaki osinkolio sidai, oh papa lai, esipa amu enino. Mataranyaki Olaitoriani, mataranyaki ilubot pookin enkop, mataranyaki osinkolio sidai, oh papa lai, esipa amu enino.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Kristo, mwaka huu tumepata nafasi ya kufundisha wanafunzi wa kipaimara imani ya Kikristo, na hawa wamefahamu wokovu wao unaopatikana kwa Yesu Kristo. Leo wamefika hapa kuthibitisha ubatizo wao waliobatizwa wakati wa utoto. Wapendwa wangu, mlipokelewa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa wana wake Mungu katika ubatizo mtakatifu, na katika ubatizo huo ninyi ni washarika wa kanisa lake takatifu. Leo mmesimama hapa kuthibitisha ubatizo wenu na kukubali kuwa washarika wa kanisa. Kwa hiyo ninawaomba mkiri wenyewe imani ya Kikristo ambayo kwayo mlibatizwa mlipokuwa watoto wadogo. Je, mnaamini ya kuwa Yesu Kristo amekufa na kufufuka kwa ajili yako? Kama ndivyo, sema ndiyo, naamini. Je, uko tayari kuwa mfuasi na shahidi wake Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote kwa maneno na matendo ya upendo? Kama ndivyo, sema ndiyo, kwa msaada wa Bwana niko tayari.
Ndiyo, kwa msaada wa Bwana niko tayari.
Je, wamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Naomba ujibu kwa kukiri imani ya Kikristo, imani ya mitume. Namwamini
Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo, Mwana wake wa pekee, Bwana wetu.
Kwa sauti mpaka shetani asikie. Sauti kubwa.
Akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa.
Je, unamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Naomba kwa sauti kubwa. Haya, namkataa.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Najitoa kwa wake, E Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Basi sisi sote tuwaombee hawa ndugu zetu, Mungu awajalie kuishi katika imani na ahadi yao hiyo. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, umewalinda wenzetu hawa katika agano la ubatizo na kuwasamehe dhambi zao. Tunakusihi wajalie kudumu katika imani yetu ya Kikristo na kutumikia siku zote za maisha yao kwa uaminifu. Wajaze na kuwaongoza kwa Roho wako anayetupa hekima na ufahamu, na kuwafanya kukubali kila shauri jema na kushukuru na kushuhudia wewe kwa ujasiri. Roho wako awape kujua mapenzi na neema yako na kuishi katika kicho cha Bwana bila kuyumbishwa, ili wasipotee bali wafikie mwisho mwema, kuishi nawe milele daima. Kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, usikie maombi yetu.
Ee Bwana, usikie kuomba kwetu kwa ajili ya hawa. Amen.
Mataranyaki Olaitoriani, mataranyaki lubot pookin enkop, mataranyaki osinkolio sidai, oh papala esipa amu enino.
Mataranyaki osinkolio sidai. Oh Baba lai. Esipa amu enino.
Ee Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu mtoto wako Kaini ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kristo, afikie uzima wa milele. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amina. Wapendwa katika Bwana, ninyi nyote mmekwisha kuungama kwa midomo yenu mbele ya Mungu Mwenyezi na usharika huu na kukiri jinsi mnavyomwamini na kwa kuwa mmebatizwa katika jina la Kristo, basi mimi nawatangazia ya kuwa mnayo ruhusa tangu sasa kushiriki chakula kitakatifu cha Bwana. Ninawakumbusha ya kuwa kila mara muwe tayari kupokea sakramenti kwa toba ya kweli na kuiheshimu na kuipokea kwa moyo wa shukrani. Msiishi kinyume cha neno la Mungu, bali mdumu katika umoja wa kundi la Kristo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na wapendwa katika Bwana, ni nyote na wasihi washarika, msiwakwaze hawa ndugu zetu, bali wasaidieni kuwa waaminifu, wadumu katika imani na kuombeana. Hivyo tuendelee pamoja katika Kristo, katika upya wa maisha ya Kikristo. Bwana tusaidie sisi sote na tuombe. Mungu Mwenyezi, kwa ajili yake Kristo utukubali sisi wanadamu wenye udhaifu kuwa wana wako na washiriki wa agano lako duniani.
Kubali wanadamu wenye udhaifu kwa wana wako na washiriki wa agano lako kuu hapa duniani.
Umewakubali ndugu zetu hawa kuthibitisha katika agano lao la ubatizo.
Umewakubali ndugu zetu hawa.
Kwa hiyo wajalie pamoja na sisi.
Kwa hiyo wajalie pamoja na sisi sote maisha mema katika Kristo Yesu. Amen.
Amina. Tuendelee kuomba. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao umewapokea kuwa washiriki kamili katika kanisa lako. Tunakuomba uwape nguvu kimwili na kiroho ili wawe watumishi wako waaminifu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishi na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen.
Kwa kweli niseme hili jambo la leo kuna baraka kubwa sana ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hii ni tukio kubwa ambayo imefanyika hapa mtaa wa Losirwa kwa kubatizwa watoto wengi kwa kweli na watu wazima pia. Niwapongeze sana walioona kwamba kuna haja ya kwenda kubatizwa. Kwa kweli hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia kwa watoto wote waliobarikiwa, tumekusanyika hapa kwa sababu ya watoto waliobarikiwa. Nkera duo naibarikioki taata oltung'anak kituak aisababisha yiok peekiyetuo telemeta. Kimpongeza naa ntae inkera pookin naa ore enikidolta nai naa naihirita emiintir kitii ilo apa linyi enewueji naa ninye peekintautuo embae nikihirie kanisa tenkaraki ntae pookin. Entoshoki Enkai nkaik. Ore taa iltung'anak le Nkai pookin entoki naliki ntae, emaing'oru Enkai. Emaihooki aisindikiza kuna kera naibarikioki oltung'anak oibatisaki, nchoo eeku mwamko toltung'ani leitu ibatisai. Nchoo eeku enkoitoi nikiponunye siyiok irkulie tung'anak enkaji Enkai peeponunui ang'amu yiok kwa sababu itadua ajo etaa mbaa kumok naleng natii enakop. Etaa ilarrabali kumok, etaa enkiba oltung'anak, etii enkolong nabo nashomo osirua nerany iltung'anak ataranya nijo ore enkiba sapuk natasapuka naleng taata ji naa enalalasara osotua lorkina. Naa oltung'anak ang'ar kina etaa enkiba sapuk naleng. Naa nejia ake etiu elatia elatia. Entaa iltung'anak ooning'o, entaa iltung'anak oonyor Enkai, embung'ata amu nena tokitin enyor Enkai. Ore kipuoito aomonu Enkai peelo aitabaya yiok elde ari ng'ejuk, naa kesidai eniking'amu tenkishiaa Tenyorrata sapuk naleng. Enetii olaata sherehe naata naa kilo oltung'ani enkang oltung'ani piilo anya tenkishiaa, nenyor Enkai, nenyor elatia kwa sababu ining'ong'o pookin ipuoito aanya ina sherehe olashe linyi. Ore taa paabaiki inewueji nalo ajoki intae kiyioki intae Christmas njema naima, nekinyorraki intae maandalizi mazuri olari ng'ejuk. Kigira aijiandaa esidai pee kiyiolo ajo ore olari olotu naa olari lekipuo ang'amu tenkishiaa, kake ore enaa serkali nekitipika maandalizi sidai, emiata mashaka, entaam sherehe kwa makini, metii shida amu etii usalama enkop.
Mimi naitwa Mchungaji Loserian Onesmo, ni mchungaji kiongozi wa usharika wa Kigongoni. Leo katika usharika wetu tumepata neema ya kuwabariki wanafunzi 48, akiwepo na mmoja ambaye ana mahitaji maalum katika mtaa huu wa Losirwa. Usharika wa Kigongoni upo katika kata ya Silalei ambayo ni kwa jina maarufu ni Mto wa Mbu. Watoto tumewabariki ambao mwanzo walibatizwa wakiwa watoto wadogo, na leo tumepata neema ya wao wenyewe kudhibitisha na kukiri kwa midomo yao wenyewe jinsi wanavyoamini, na tuliwafundisha ndani ya miaka 2 na wamefahamu imani yao, wamemuelewa Yesu Kristo ni nani, wameelewa kanisa ni nani, ambako sasa wamekuja kudhibitisha mbele ya usharika na mbele ya Mungu, kwa kuwa wao wameshakuwa watu wazima. Lakini pia tumepata neema ya kuwabatiza watoto zaidi ya watoto 70 kwa siku ya leo, kufuatana na agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha. Leo tumewabatiza watoto kama nilivyosema, watoto zaidi ya 70, lakini pia tumewabatiza watu wazima ambao wamemwamini Yesu Kristo na kumkiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nilete wito kwa watu ambao bado hawajampokea Yesu Kristo, hasa katika jamii yetu ya Kimaasai. Nilete wito kwao kwamba waweze kumpokea Yesu. Huyu Yesu aweze kuwabadilisha maisha yao kila wakati, kila siku katika maisha yao. Maana Yesu anawaita watu wote, si watoto wadogo, si vijana, si wazee. Yesu anawaita kwa siku ya leo na anawaita katika maisha yao, katika mazingira mbalimbali, ili waweze kumfahamu Yesu, waje wafundishwe, wabatizwe, wampokee yeye Yesu Kristo ambaye yeye ni nuru katika maisha yetu. Maana akibatizwa mtu, akibarikiwa mtu, tayari ameshamjua Yesu. Kwa hiyo inaleta wito huo kwamba watu wote wakubali kubatizwa, wakubali ili agizo la Yesu Kristo. Lakini pia wasimame katika imani hiyo hiyo ambao wamebatizwa. Na sisi wachungaji, wainjilisti, maaskofu, kanisa kwa ujumla, tunapaswa kufundisha ubatizo kwa usahihi wake. Tusidanganye, kwa sababu leo tumesikia kwamba ubatizo ni neno la Mungu. Ubatizo ni imani. Maana tunasema ubatizo si maji matupu tu. Kwa hiyo wale ambao wanapoteza watu kusema ubatizo kwa upande mmoja, ninawaomba kwamba wasimame katika neno. Neno linasema nini? Maana ubatizo ni kuzamishwa, lakini pia ubatizo ni kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Kwamba tubatize ubatizo kwa njia sahihi ambao Mungu ametuelekeza tuweze kufundisha. Nishukuru sana Maasai Channel ambao amekuwa pamoja nasi katika usharika wetu wa Kigongoni na katika mtaa huu wa Losirwa, wakitupelekea habari katika maeneo mbalimbali ili watu waweze kumfahamu Kristo. Tupende na tusikilize na tuangalie chaneli yetu ya Maasai Channel ili tuweze kupata habari mbalimbali zinazomjua Mungu na habari zingine nyingi ambazo wanatuletea Kwa ajili ya jamii na taifa kwa ujumla. Mungu akubariki, Mungu awabariki, Mungu alibariki taifa letu, Mungu abariki na kanisa letu. Amen.
Kwa majina naitwa Amani Laiza, ni mzazi kati ya watoto waliobatizwa kwa siku ya leo na kubarikiwa. Nina furaha kwa siku ya leo kwa sababu imejumuisha watu wengi, lakini sio kujumuisha tu. Jamii ya Kimaasai ni watu ambao kwa sasa wameshajua neno la Mungu na kuipenda Mungu. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mwananchi katika kijiji cha Losirwa wote, ukijaribu kuangalia karibu 90% ni Wakristo. Kwa hiyo wameshajua neno la Mungu, na nashukuru Mungu sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafahamu Mungu, ni mtu ambayo nina dini yangu ya Kristo na naabudu katika dhehebu la KKKT. Kwa hiyo 100% watoto wa kwangu ni Wakristo. Kwa hiyo nina furaha kwa siku ya leo na kwa ndugu zangu wengine ambayo wamejiunga na ubarikio na ubatizo wa watoto wengi kwa siku ya leo. Na nachosihi jamii ya Kimaasai waelewe Mungu. Mungu yupo na waelewe, wawe na imani na Mungu kwa sababu kila jambo bila Mungu huwezi kufanya. Kwa hiyo nawashukuru sana, nashukuru dayosisi yetu, nashukuru walimu waliowezesha kufundisha hawa watoto, wameshika neno, wameelewa vizuri. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo ni ndogo ndogo tu, lakini kwa sasa wameelewa. Jamii yangu ya Kimaasai inafurahi kwa sababu wameelewa neno la Mungu.
Meisisi Enkai aji enkarna Paulina, natamayiana nkera are, Elisa, Dorcas, naomon olosho lang enchipai sapuk taata tenkaraki embae nataase. Sapuk ena bae nataase, ajoki olosho lang emataas enaa enayieu Enkai. Eshipa taata iltauja lang tenkaraki erishata nijo ena. Ajoki irmaasai lang entaas ninye enking'asia nijo ena. Supat ena olong tenkaraki ena Enkai naishoo yiok. Iltung'anak irmaasai lang le Losirwa, entaas embae nijo ena Olaitoriani. Etamayiana yiok Enkai tenkaraki erishata nijo kuna. Ilalashera lainei, kaliki intae ena, ematijing kanisa pee kintodolu emua nijo ena. Ematijing kanisa pee kintodolu enchipai nijo ena. Ematijing kanisa pee kintodolu osotua lijo ele. Aomon intae ilalashera lainei. Ajoki intae ashe iltung'anak pookin otii tenebo nanu. Ashe tenkaraki erishata nijo ena Enkai. Anyor ilairritak lainei, nanyor ilaiteng'ena apake ena rishata. Ajoki Enkai ashe tenkaraki erishata nijo ena. Amen.
Aaji enkarna Lea Agostino, nanyor Enkai oleng. Aata enchipai naleng tenkaraki ena mayiana oo nkera nikitamayiana tele kekun. Aata nkera uni. Ashipa naleng. Ajoki olosho lormaasai amaapeti kanisa, amatishipakinoto kanisa amu ninye ake esarunoto oltauja lang.
Ore taa enkarna aji Daudi Nankari Arpaakua, natajeuo, anyor Enkai oleng. Neeku ore duo enkipirta ele sirua naa nkera emayianitai, neibatisi sii iltung'anak kituak. Nikitishipate oleng pee kidol ibatisitai iltung'anak amu enkoitoi ena nang'amunyieki Olaitoriani. Neeku kijoito sii yiok ore ujumbe naishorita iltung'anak le Nkai naa peenyok aing'oru ena oitoi Enkai amu ninye ake natelekua. Meeta ai natelekua neme Enkai ake ing'oruni. Ninye nabaiki. Etaa ajokito irmaasai pookin olosho olulung'a, emaing'oru Enkai. Emaisisa Enkai amu ninye nasipa. Meetae ai oitoi taata nji natii. Ematapal sii eng'uyan mikintoki aipaha. Ore tenitii oltung'ani kanisa nitii, totona osiligi Enkai tine mintoki ang'uyana. Amu ina nabaiki tenintasho aisis Olaitoriani. Najoki sii irmaasai entonyok inkera, entubulu torkuak sidai peyie eeku adake oloip osaruni. Amu ina naikash tenakata teninyok oltung'ani enkerai aa kiti, Peeku oloip lekiindip aitalang'a taisere. Entonyok sii isuma inkera peyie eng'enu amu ore taata nji enatelekua naa enkisuma ake piing'oru oltung'ani wenkai sii piinyok aing'oru amu teninyok adutaa nena nemeetae ai nikintoki alus tenana. Neeku ina duo nanu ajokito Irmaasai ematanyok oleng.